Yes bana, mambo vipi? Nakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani, na stori moja kubwa ni kuhusiana na ngoma ya Alikiba ya Ubuyu. Of course mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ngoma hiyo imefutwa kwenye mtandao wake na msanii anaitwa Sapologwano Odenumuz, anatoka Kongo, kwa tetesi kwamba zina mfanano. Isikilize alafu niambie vinafanana au haifanani.
UBUYU umenikaba napaliwa.
Jafeshe ya jina nimeshampata nayompenda, maeksi wanachaka wendo unayenifaa.
Na mimi niseme jambo moja, kuna kukopi halafu kuna kusample, ni vitu viwili tofauti. Sampling mimi ninavyofahamu ni legal, copy and paste illegal, yani kukopi kitu cha mtu na kukitumia, hilo ni kosa. Lakini kuna namna ya sampling. Ndio maana sisi hata kimuziki huwa tuna sample ladha fulani ambazo zimeanzishwa na watu. Hakuna mtu ambaye alikuja na ladha yake, bali sisi tunachofanya tunatafuta melody nyingine tu, lakini kusample tuna sample ladha nyingi sana, kwa sababu hakuna kitu kipya. Even beat zinafanyiwa sampling, wana mix, wanafanya nini, tunatafuta mfanano. Hata producer anapokuwa anatengeneza beat, kwanza idea inakuja. Idea inapokuja unatafuta mfanano wa jambo fulani, sampling. Kwa hiyo ukiangalia Ubuyu wa Alikiba sio copy, ni sampling. Na ukija kwenye upande wa singeli, mziki wa singeli na muziki wa amapiano, most of beat zao zinafanana. Yaani ukienda kwenye singeli asilimia kubwa ya biti zinafanana. Ukienda kwenye amapiano asilimia kubwa ya mapiano biti zao huwaga zinaendana endana. By the way, a big shout out sana Alikiba, hiki lazima tukupongeze kwa kuamua kujitoa kwenye singeli. Of course ni mimi moja ya kitu ambacho huwa nazungumza na nakirudia kukizungumza. Katika kitu ambacho kinamfanya Alikiba amaintain kwenye hili game la Bongo Flava ndio hiki. Hiki ni nini? Kuamua kubadilika kutokana na nyakati. Ataendelea kuwepo kwenye game, tutaendelea kumuona kwenye game no matter what, namba zinashuka, kitu gani kinashuka, haina tatizo, ila tutaendelea kumuona kwenye game sana, kwa sababu ni msanii ambaye anapenda kugusa kila kitu, na ndio wasanii wengi ambao wana maintain kwenye game wanapenda kuendana na wakati. Yaani leo hii na uhakika kabisa ikija kushika moto hip hop ikawa ya moto, yaani kuna wasanii nina uhakika watafanya hip hop, na ndio kitu ambacho kinawafanya waendelee ku maintain kwenye game, kwa sababu katika kila generation inakuja na sound yake. Hiyo generation ikija na sound yake, wao wanabadilika, wanaendana nayo. Ukimwangalia Alikiba, kuna kipindi alitukanwa na watu hafanyi amapiano, amapiano, amapiano ilikuwa ya moto. Yaani kama ufanye amapiano maana yake wewe system ya muziki wa kizazi hiki, yani kama modern music we haupo. Yani kama hujafanya amapiano wewe kwenye system ya muziki haupo. Ushanielewa? Alikiba akajitafuta, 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 akaingia kwenye mapiano, akapiga ngoma ya kwanza Sumu. The rest ikawa ni ya mapiano mixing bongo flavor. Nao tunaipigia kelele singeli kuwa muziki wetu wa taifa. Msanii kama Alikiba sikuwahi kutegemea kama atakuja kuimba singeli. Sikuwahi kutegemea kama ataimba singeli. Lakini jana mwenyewe kaadmit kwamba ameimba singeli, na mmoja wa watu ambao walikuwa wanamwambia imba singeli ni Dulla Makabila. Ila kwangu mimi huu wimbo haujakaa, hauna ile ladha ya singeli. Unajua ile pure singeli. Na ndio maana hata wakati jana Mwijaku amempigia simu Meja Kunta, Meja Kunta aliongea kitu cha msingi sana. Meja Kunta akasema anamshauri Alikiba project zingine za singeli afanye na wasanii wa singeli, kwa sababu kuna misingi ya singeli, kuna ladha ya singeli utaisikiliza. Ni leo hii ukiniambia nichukue kwa mfano hii ya Alikiba Ubuyu, nikatia labda ngoma moja ya singeli labda ya kwa mfano ya Meja Kunta, utaona mwenyewe kuna ladha fulani ya singeli haipo, alafu kuna hii ladha ya Alikiba mixing ladha tofauti tofauti, kama chiriku fulani, kama si mziki fulani wa zamani fulani, Kama nilivyokuonyesha pale, kuna sampling ya muziki wa zamani, kuna singeli kwa ndani, lakini anavyoanza pale Alikiba, he baba, ni kama kuna ladha fulani ya Chibaba, ile ngoma yake ambayo iko kwenye starter. Kuna ladha fulani ya Chibaba kwa mbali. Umeshaelewa? So kuna mixing fulani ya ladha ladha fulani, ndio maana nakwambia sio typical singeli, ingawa asilimia kubwa ya wimbo una mithili ya singeli.
UBUYU umenikaba napaliwa.
Na ndio hiki ambacho mimi huwaga nakizungumza. Ukitaka kufanya muziki wa singeli, mtafute Mushizo, DJ wa singeli, tafuta producer wa singeli. Kama unataka kufanya singeli, tafuta producer wa singeli. Kama unataka kufanya amapiano, tafuta producer wa amapiano. Kama unataka kufanya taarabu, tafuta producer wa taarabu. Unataka kufanya hip hop, watafuta kina Bin Laden wale. Ukitaka kufanya Afrobeats, watafute wa Nigeria. Ukitaka kufanya bongo flavor, watafute kina Aba. Maana ni kwamba ukitaka kuimba singeli, tafuta producer wa singeli, atakuweka kwenye misingi ya singeli. Na ndio maana wasanii wanaoimba bongo flavor hawaendi kwa kina DJ Mshizo. Ushanielewa? Wanakuja kwa kina Aba, kina Sukiza, kina Moko, kwa sababu wanajua hawa ndio asili yao. Yaani wewe uniambia unataka kufanya singeli umtafute Mocco Genius. Unataka kuimba singeli umtafute Aba. Unaimba muziki wa singeli umtafute Stukiz. No way. Wekeza kweli kwenye watu wa singeli. So mimi kwa Alikiba, sio kwamba inafanana na singeli, lakini na mahadhi ya singeli kwa mbali, ile sio singeli typical 100%. Sio singeli. Wewe isikilize tu, utanielewa ninachozungumza.
UBUYU umenikaba napaliwa.
Labda niseme hivi, kuna hit song alafu kuna ngoma nzuri. Hii ngoma nzuri ila sio hit song. Hicho kwanza nitangulize maoni yangu mimi. Ngoma ni nzuri ila sio hit song. Level ya Alikiba hivi ni kitu cha kawaida sana. Yaani kumtaja mtu Alikiba, wimbo ni wa kawaida. Alikiba ni gurudumu kubwa. Alikiba ni jitu kubwa. So huenda kwa sababu ndio anaanza kwenye singeli, hatuwezi kumlaumu kwamba Alikiba katoa ngoma mbaya au nini. Ndio anaanza kwenye singeli, ndio kwanza anaanza ngoma ya kwanza. Kwa maana yake ni kwamba ataendelea kukaa na watu wa singeli, watampa mbinu za kuimba singeli. Mimi nimependa ujumbe wake, ujumbe wake mzuri. Alikiba kwenye ujumbe kiukweli, storyteller mzuri kwenye storyteller. Ametupa story ya mama nani? Mama Ibra, si Mama Ibra, katupa story yake ilivyokuwa na madogo madogo Mario wa mtaani, penda kuongwa hela na nini, story imekaa poa. Yes, nimependa story, nimevutiwa na story. Nimependa Alikiba amebadilika, amechangamka, ushanielewa eh? Kwa sababu tumemjua Alikiba lakini hapa kabadilika, kaimba singeli zifu. Ni msanii ambaye anaimbaga singeli siku zote, which is hajakaa kwenye misingi ya singeli 100%. Angetakiwa piga uswahili fulani, nguo nini, uswahili fulani, yes, angetakiwa kuwa hivyo. Kingine ambacho mimi naweza nikatoa maoni yangu kuhusu ngoma hii ya singeli, maoni yangu, Alikiba video hajaitendea haki. Ushanielewa? Kaimba vizuri, ujumbe mzuri, ila video hajaitendea haki. Unajua, ngoja niwaambieni kitu moja. Lazima ifike level Alikiba ujitofautishe na wasanii wengine. Yaani hawa wasanii wengine wakiangalia ngoma, wakiangalia video wanasema yes, huyu ni mfalme wa Bongo Flava. Wakaangalia video wanasema yes, huyu ni Alikiba. Maana yake ni kwamba vijana wengine kwenye muziki wawe inspired na Ali, video ya Alikiba. Nielewe, ingawa Alikiba alishawahi kusema yeye hawezi kuwekeza sana kwenye video, ila video zina umuhimu sana. Kwa nini nimesema hivi? Kitu ambacho natoa maoni yangu sijapenda. Unajua, tukisema tunaipeleka singeli kimataifa, haiendi kwa audio tu. Kitu chenye nguvu zaidi kupeleka muziki mbali ni video. Audio ina nguvu yake, lakini video ina nguvu mara mbili yake. Kwa sababu kwenye video watu wanataka kuona nini kimefanyika, mandhari yakoje labda ya Tanzania and stuff. So unapokuwa unafanya video, lazima ufanye video kwenye level ambayo madogo waseme yes, na mimi natamani kufanya video kama brother, na mimi natamani kuwa na hela kubwa niwekeze video kama hii. Usifanye video ambayo kila mtu anaweza kuifanya. Yaani level ya msanii kama Alikiba, usifanye video ambayo Kila msanii ana uwezo wa kufanya video hii. Tena wasanii sio wasanii, wasanii madogo. Yaani lazima ujitofautishe. Hii ni standard ya ALIKIBA. So mimi ambacho sijapenda kwenye hii video, it's too local, ya kawaida. Of course nimependa idea ya video ni kali, story yote kwenye video ni kali. Sasa vuta picha, tunataka tuipeleke singeli kimataifa. Ile chupa lako kalishuti pale New York City pale au London au Paris vile vile, kaenda kulishuti Uswahili ukaupeleka Uswahili mbele, yaani vile Uswahili ule ukauchukua ukaupeleka pale Paris, pap, katikati ya jiji la Paris pale. Sisemi kwamba hatufai, kwa sababu singeli inasimulia maisha yetu ya Tanzania. Yes, I understand. Yes, lakini utajitofautisha. Yaani ninachozungumza mfano. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba still bado kulikuwa na vitu vikubwa sana ALIKIBA kuifanya kwenye hii ngoma.